Wewe ni minister wa interior, unasema kuna goons, haushiki goons, husemi ni nani? Si basi wewe ndiye goon? Kama usemi ni nani, ushike, wewe ndiye unapanga goons. Na ndio maana Rigathi Gachagua akasema kuna pesa imetolewa ya kulipa goons, na akasema mkae kwa nyumba because imepangwa, walikuwa wamepanga kuleta magoons area zote za opposition Mount Kenya, ndio waseme Rigathi Gachagua alikuwa ameenda Wamunyoro kupanga goons.
Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Nyandarua County kwenye eneo bunge la Ol KALOU ambako hivi karibuni kutakuwa kunashuhudiwa uchaguzi mdogo. Kila uchao, watazamaji wangu, usalama unazidi kuzorota. Vuta ni kuvute, fujo na ghasia zinaendelea kushuhudiwa kati ya hivi vyama vikubwa vya kisiasa DCP na UDA, ambavyo ndio vitakuwa vyama vikubwa ambavyo vitakuwa vinashiriki kwenye huu uchaguzi mdogo. Waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen amekuwa akimkashfu na kumlaumu aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akimwambia yeye pamoja na viongozi wake wa DCP ndio amekuwa wakipanga zile fujo na ghasia ambazo zimekuwa zikishuhudiwa pale Ol KALOU, lakini hakuna hatua yote ambayo imeweza kuchukuliwa kwa wale ambao inaaminika kwamba wamekuwa wakileta hizi fujo. Kama kweli kama serikali iko na information na inajua ni kina nani ambao wanaleta fujo na ghasia pale Ol KALOU, mbona haitaki kuwachukulia hatua? Mbona hakuna hatua yote ambayo inachukuliwa dhidi ya viongozi wa DCP akiwemo former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Kabla asijaendelea kufahamisha watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule Ol KALOU, wakati hivi vyama viwili vinaendelea na ziara zao za campaign, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kama kuna campaigns na siasa ambazo zitakuwa mbaya zaidi katika huu uchaguzi mdogo ambao unakuja, ni campaign za kule Ol KALOU, kwa sababu mahali imefikia sasa hivi kuna goons ambao wameanza kutake over. Unaona kutoka kwenye upande wa UDA wanawalaumu wenzao kutoka kwenye upande wa DCP. Hivi majuzi, watazamaji wangu, tuliweza kushuhudia fujo na ghasia ambazo ziliweza kushuhudiwa mpaka nyakati za usiku. Unaona ya kwamba candidates kutoka kwenye upande wa DCP wanavamiwa wakati wanafanya mikutano zao, viongozi wa DCP wanavamiwa wakati wanafanya mikutano zao, na ni wananchi saa zingine, watazamaji wangu, wanalazimika kuingilia kati ili kusimamisha ama kuwaokoa wale viongozi wao wasije wakadhulumiwa, wakateswa ama wakanyanyaswa kwa njia yote ile na hii serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, yeye mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook aliandika na kusema ya kwamba waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ndio anahusika kwa kutuma maofisa wa polisi waende kule Ol KALOU, waende wakawakamate, waende wakaabduct wale leaders wa DCP. Lakini naye Kipchumba Murkomen, watazamaji wangu, akona onyo kali kwa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akimwambia asidhubutu kuleta ghasia kwenye huu uchaguzi mdogo kule Ol KALOU, na endapo atafanya hivyo basi atakuwa anachukuliwa hatua za kisheria. Lakini naye kama kuna kiongozi, wa watazamaji wangu, yuko tayari kwa lolote pale Ol KALOU ni former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu kama kuna kiongozi ambaye anakuwa na information na intelligence kuhusiana na mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni huyu Rigathi Gachagua. Mambo mengi ambayo yeye amekuwa akia expose, mwisho wa siku tumekuwa tunakuja kugundua ya kwamba ni ukweli. Na sasa Rigathi Gachagua ameendelea kusema ya kwamba pale Ol KALOU sasa hivi, watazamaji wangu, kama kuna chama ambacho kinatumia pesa mingi kufanya campaign ni chama cha UDA. Mabilioni ya pesa yanazidi kutumika kila uchao ili kuwanunua wapigaji kura, ili kuwabembeleza watu wa Ol KALOU angalau waweze kusimama na candidate kutoka kwenye upande wa UDA. Lakini ground, watazamaji wangu, mnajua vile ilivyo sasa hivi, na niliwaambia UDA kipindi hiki itatumia pesa mingi, itagharamika zaidi ili iweze kukipata hiki kiti cha Ol KALOU, na hivyo ndio imeanza kufanya, watazamaji wangu, kwa sababu mkutano wote wa UDA ambao unafanyika pale Ol KALOU, unaona wananchi wanapewa zaidi mbili mpaka hata wengine wanapewa 2,000 kwa mtu mmoja. Ni jambo ambalo DCP, watazamaji wangu, haijakuwa ikifanya hivyo, na kama kuna kitu ambacho kimekuwa kikiharibu siasa, kimekuwa kikiharibu maamuzi ya wananchi wakati wanaenda kupiga kura ni hizi pesa, hizi handouts, kwa sababu wakati mwananchi anapewa 2,000 Inakuwa ni rahisi yeye kuamua kupiga kura mahali ambapo hakuwa amepanga, kwa sababu mahali ambapo alikuwa amepanga kupiga kura hakuna chochote ambacho anakipata. Lakini wananchi wanaendelea kujaribu kuona vile ambavyo watamsupport kiongozi wao Ng'otho kutoka kwenye upande wa DCP. Na kwa kweli DCP, watazamaji wangu, imekita mizizi, imekita kambi pale Ol KALOU kuhakikisha kwamba wanaenda nyumbani na hii nafasi ya ule ueneo bunge wa Ol KALOU. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumzia kuhusiana na yale mambo ambayo yamekuwa yakipangwa na Kipchumba Murkomen, kwa sababu mwezi uliopita, watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnakumbuka, ni Rigathi Gachagua ambaye aliwaonya waandamanaji wa vijana wa Gen Z wakati walikuwa wanataka kujitosa kwenye maandamano ya tarehe 25 kuwakumbuka wenzao ambao walipoteza maisha yao mwaka 2024 pamoja na mwaka 2025. Rigathi Gachagua kabla ya hiyo siku ya maandamano alitoa hotuba na kusema ya kwamba anawaomba Wakenya watulie, wasiende kwenye maandamano kwa sababu mambo ambayo yamepangwa na serikali ni ya kuja kuvuruga, alafu lawama itakuwa ni kwenye upande wa Rigathi Gachagua, na pia wale ambao wangeathirika pakubwa ni watu wa Mlima Kenya kwa sababu biashara zao zingeharibiwa na ni wao wangeenda hasara kubwa, na hiyo yote ingekuwa imepangwa na serikali. Ni matamshi ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, hebu sikiza wewe mwenyewe. Lakini kwanza nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
A very proud leader that I lead a good people who are obedient and who listen to their leader. Watu walinitafuta, watu ya polisi, watu wa nyumba yetu, wakaniambia ile vita imepangwa na Ruto na Murkomen ni ya kuua watoto hapa mlimani na Nairobi, ni ya kuvamia mali yetu yote na kuvuja vunja supermarket, maduka, petrol station, mpaka Githunguri Dairy ilikuwa ivamiwe. They wanted to bring down our means of production as a people. Ndio Wakikuyu, wa Meru, wa Embu washtuke, wanitafute, waniambie, "Riggy G, mtoto wetu, a good soldier lives to fight another day. This man is too ferocious for us. He will destroy our community. Please hold your horses. Wacha tu hii mtu arudi miaka 5 kuliko atumalize, tutakuwa na nafasi ya kurekebisha mbele." That was the plan. Na ndio naona hii waziri akinitukana because I foiled the plan. Niliharibu ile mpango walikuwa wamepanga. Ndio huyu ananitukana kusema hati ataniweka kwa cell. Sasa hii cell si ni ya wanaume na wanawake? Sasa mimi nauliza, mimi nimelala kwa cell mara ngapi? Unajua hii watoto ya Ruto bado lala kwa cell hata siku moja. Wanafikiria tukutisha kiongozi kama mimi na cell ni kitu ya maana. Sasa mimi nauliza, cell ya Kenya siku hizi si ni kama hoteli? Si ni ya mawe? Si iko stima? Si iko choo? Si iko ulinzi? Pahali mimi nilizaliwa hapa, pahali naitwa Herega, nyumba ya nyasi. Tulikuwa tunalala hapo na kondoo. Hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, chakula ya kukula hakuna. Sasa mtu alitoka kwa hiyo nyumba, ukimweka kwa cell ni hoteli, si hoteli? So what is the problem? What is the problem? Hiyo ni mambo kidogo sana. Na wewe kijana ya Ruto ujue, mimi niliwekwa cell siku 4 nikitetea Ruto, yule amekupatia kazi. Na mimi sikumwacha, nilikaa ngumu. You should know who I am. Mimi ni mtoto ya Mau Mau. Nilifungwa 4 days hapo Gigiri police station kwa sababu ya kutetea William Ruto. Na sikumwacha, so you should know. Hata ukinifunga, hata ukiniweka cell, hata ukinifanya nini, msimamo wangu huwezi badilika. Kwanza ujue wakati hiyo nilikuwa natetea Ruto na si mtoto wetu. Saa hii mimi natetea watoto yangu. Ndio niko mkali zaidi. Yeah. If nilikuwa nawekwa cell nikitetea Ruto mtu ya huko mbali, saa hii mimi natetea my own people, my blood, my people. You think you can move me because of that? Hata ukiweka mimi cell, hii watu milioni 8 utafanya nini na hawa? Si ndio hata watapiga kura na fujo? Mimi hata ukinifungia si ni kura moja peke yake. So wewe wacha. Na unajua ni hasira ya vile walikuwa wamepanga, nikasambaratisha.
Na mimi nataka nishukuru wa Kenya. When Rigathi Gachagua called on the people of Kenya not to go to the road and stay at home, they obeyed me. I want to say thank you, thank you, thank you, thank you.
Na watazamaji, kwa kweli kipindi hiki William Samoei Ruto akona kibarua pale Ol KALOU. Kujaribu, wanaendelea kujaribu, lakini UDA, watazamaji wangu, nimewaambia mara hii mambo sio marahisi kama vile ambavyo wamekuwa wakifanya maeneo mengine. Hapa sio Mbeere. Na ndio unaona viongozi wengi wa UDA bado hawajafika pale ground. Mbona ujulizi viongozi kama kina Kimani Ichung'wah hawafiki pale ground? Mbona hawataki kuja kumkampenia mwenzao? Na mnajua Kimani Ichung'wah ni kiongozi ambaye yuko mstari wa mbele kuisupport serikali ya Kenya Kwanza, lakini wanajua vile ambavyo ground ilivyo. Viongozi ambao waliwasaliti wananchi, viongozi ambao wanaendelea kusimama na serikali ya Kenya Kwanza na kusahau ground, hao ni viongozi ambao watazamaji wangu 2027 sijui wataingilia wapi, sijui watapenya na kuingia vipi tena, kwa sababu pale ground kama wanategemea kura za wananchi, basi ni heri waanze kufanya maamuzi sasa hivi, warudi pale ground, waanze kutengeneza uhusiano wao mzuri na wananchi, kwa sababu kama vile ambavyo mnajua kuna viongozi ambao walikimya baada ya kukubali mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, 2025, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana. Ni kipindi kile kile wakaingia tena kwenye impeachment ya Rigathi Gachagua. Kwanza Kimani Ichung'wah, watazamaji wangu, mnajua yeye amekuwa akikataliwa mpaka kule manyumbani kwao. Kuna wabunge ambao wako karibu na William Samoei Ruto hawawezi wakadhubutu kuingia pale Ol KALOU, na hata wale ambao wamekuwa wakienda pale akiwemo candidate mwenyewe wa UDA, masaibu yanazidi kuwakumba watazamaji wangu. Unaona tu ground ni kama sasa hivi wamezoeleka, na unajua hakuna kitu mbaya kama siasa za handouts, siasa za pesa. Sasa UDA imewazoesha hao watu wa Ol KALOU pesa, kwa hivyo wasipoleta pesa hawatambulikani, na hata wakileta pesa ni pesa zote zinatakikana, sio eti wanataka agenda, sio eti wanataka sera za huyu candidate wa UDA. Hapana, wao wanataka hizi pesa, nini ambacho watanufaika, halafu waweze kupotea kura zao. Wanajua mahali ambapo wataenda kuzipiga tarehe 16 mwezi huu wa 7. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Ol KALOU. Mnaona kweli Rigathi Gachagua ataweza kushinda hiki kiti cha ubunge pale Ol KALOU ama kitaenda tena na UDA? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na wakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.